Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi imamil muttaqin. Nimepewa amri hii na mashekhe na mabwana wakubwa nisimame hapa niseme katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad, na tumekusanyika katika hadhara ya kitwarika, wanatajwa katajwa Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume, wametajwa masahaba na masayidi hapa akiwemo Sayyidi Abdul Qadir Jilani. Kwa hiyo kwa taswira hiyo, shughuli hii ni ya masaadati. Mwenyezi Mungu na sisi atuingize katika kundi hilo. Leo mimi si msemaji sana kwa sababu sipo vizuri sana, lakini nitoe kisa kidogo kipo katika Qur'ani. Wale watu wa pangoni wale wanaitwa nani wale? Wale ashabul kafi, ukaaji wao pangoni pia kulikuwa na mbwa. Kulikuwa mbwa naye alipata sharafu kwa ajili ya kukaa katika pango kufanya lile jambo la kimungu, na yeye mbwa akapata sharafu kupitia. Kwa hiyo na yeye akawa mbwa, lakini mbwa tunaongea Kiswahili, lakini mbwa sio kama mbwa wetu koko wanaobwaka kufukuza mpaka mashehe, sio mbwa hawa. Kama mbwa alipata sharafu kukaa na mabwana haya, sisi tunayemtaja saa zote Mtume Muhammad na kuwataja mabwana akiwemo Said Abdul Qadir Jilani, sisi tutakaa wapi? Mbwa akapata sharafu, si ndio Qur'ani imeeleza? Na yeye yumo katika wale watu waliopata rehema za Mwenyezi Mungu mtukufu, la ilaha. Sisi kwa kuwa tunawaenzi na kumtangaza Mtume Muhammad, maana yake na sisi tupate sharafu kupitia hapo, tuseme inshallah. Mwisho jamani, mimi napendaga kusema Kiswahili Swahili. Hakuna kitu kizuri katika duniani kama kuwa na vitu viwili, kuwa na ukweli na kuwa mwaminifu. Hivi vitu viwili hivi, hata kama hauna hela we utaishi. Na wanawachuoni wetu wa kisufi mambo haya mawili kwanza waliweka mbele, ukweli na uaminifu. Ndio maana walifaulu. Unajua kuna watu wanashinda kuelewa saidi. Watu wa sasa hawana macho. Tuna ilmu lakini hatuna. Watu wa zamani mashehe zetu wana ilmu na walikuwa. Watu wa sasa wana ilmu nyingi lakini macho sio haya kuchagulia mchele. Yaani kuna vitu sisi kama masaidi, sisi watu wa twarika sasa hivi tunavikosa. Uongo. Moja katika sifa alikuwa nayo Bwana Mtume akaitwa mkweli, na yaani wewe kuwa mkweli tu kila kitu kitakaa. Mashehe, mawalii, si maswahaba, asili yao walikuwa wa kweli, ndio maana wale watu waongo wakawafata watu wa kweli. Wapo waliosilimu kwa Mtume Muhammad kwa ajili ya kusema kweli na kuaminika. Unapewa ngano kilo 4 hii weka, baada ya wiki mtu anakuja kuchukua kilo 4 zile zile.
Nipe mie laki uone kama sijalia samaki. Kwa hiyo kutokuwa uaminifu, kuna baadhi ya vitu vinatushusha watu wa sasa. Ndo maana hii dini imekuwa ndiyo dini, lakini mashehe hawana, unajua hata hao mashehe wenyewe waongo. Yaani kule kutokuwa ukweli na uaminifu, kuna vitu vinaondoka katika dini, yaani vitu vyake. Mtu mmoja alisema ukitaka uishi vizuri, kuwa muaminifu, utakula, utaishi, utaoa, utazaa, utamiliki. Wewe kuwa mwaminifu tu. Nitoe mfano, kuna bwana namtaja kwa wema hapa. Huyu bwana si shekhe wala si mwana wa chuo wala shughuliki na habari za dini, ila ni khamsu swalawati, anaitwa Isa Tambu, namtaja yule bwana, si msifu, lakini katika vijana Mungu kampa uaminifu, yule bwana yumo. Kuna tukio lilitokea nikajua huyu bwana naye muaminifu. Yaani uaminifu unatutengenezea mazingira sisi ya kuwa karibu na Bwana Mtume Muhammad. Nilisema neno kule na hapa nalisema tena bwana. Kila kitu kumbe mimi hiyo aya nilikuwa sijaiona, ndo nimeiona leo, nimefundishwa na shekhe wangu. Kumbe katika Qur'ani kuna aya inasema kiyama watu watapewa vitabu. Haya, hiki Sheikh Umari, hiki Sheikh Abdul Latifu, hiki Sheikh Ngea, hiki kila mtu atapewa. Wapo fa amma man utia kitabahu bishimali fayaqulu hau, wapo hao. Alafu kuna fa amma man utia kitabahu biyamini, hao wapo. Sasa napopata kamimi, kumbe kiyama watu wakipewa vitabu vyao watakuwa wanalalamika. Watakayolalamika kwa nini? Yale walioyaona katika kitabu watakuwa wanapiga kelele. Hata dhambi ya kuteta, kumbe jamani dhambi kubwa. Hata kukonyeza mke wa mtu ukutumwa, na yenyewe imefanyeje? Imeandikwa. Sasa basi ikishafikia hatua hiyo, Mwenyezi Mungu anasema pale mbele, wawajadu ma amilu, namalizia. Yaani watu Sheikh Abdurrahmani watakwenda kuoneshwa mambo aliyoyafanya. Hiki kikao chetu kumbe, si unaona hapa kamera inaonekana mpaka huko China, Japani, Undengerekoni kwetu. Kumbe hata hiki tunachokifanya Allah ataenda kutuonesha live. Mwenyezi Mungu atujalie. Kumbe hiki kikao kidogo, lakini kwa Allah na Allah kwa mujibu wa aya ataenda kutuonesha live. Hivyo kuna watu wamealikwa hawajaja, kwamba mambo gani? Kumbe wanakosa ile kile, yani bwana wewe umeona kile kikao, mimi nishafutia madhambi wale. Jamani, Sheikh Abdurrahmani, sisi tumechelewa tukupe kisa. Huyu bwana Mungu kampa gari kubwa mzuri, Sheikh Abdurrahmani kali, farasi mweupe. Mwenyezi Mungu na tujalie magari mazuri. Sasa huyu bwana tumemaliza tu shughuli, akanambia tulikuwa tuje wote, lakini hawa mashehe wakatangulia. Sasa twende tukachukue gari pale alipopaki gari, ndio maana tumechelewa. Ya, kapaki gari mchana, kumbe pale anapaki magari ya shule. Kwa hiyo imekaa huku gari huku gari huku gari. Tumehangaika wallahi, Allah shahidi, mpaka tukafikia sasa, mmesikia, tuisogeze tuwai hadhara ya Mtume Muhammad. Akaja mzee mmoja akasema hiyo gari hamsogezi, tukaanza kubishana hivyo, bado kidogo tupigane. Wallahi Mungu shahidi, niko katika hadhara ya Mtume. Huyo bwana nikamwambia wewe acha, sisi kama huna hela tutembee tuwai tukafutiwe madhambi. Kila tukisogeza tuko mimi shekhe Manga haisogezeki. Kaambia sasa mmesikia hapa tena tushashindwa, twendeni tu ili tukapate thawabu. Mwenyezi Mungu atujalie kheri na baraka. Mimi nikuombe Sheikh Abdul Latif na baraza lako na wote wanaosikia hii maiki, hiki kikao kiwe chenye kudumu.
Amin.
Na Mwenyezi Mungu atujalie kikao hiki kiwe kinachinjwa, tupate ng'ombe, mbuzi mpaka ngamia.
Allahumma amin.
Kwa utukufu wa mabwana wakubwa, Kwa utukufu wa Sheikh Wesu, Kwa baraka za mashekhe na mawali wote, kwa baraka za maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad, walipigana vita vya jihadi wakashinda, na sisi tushinde.
Amin.
Allah atujalie kila anayesikia maiki Mwenyezi Mungu amfungulie kheri, atuondoshe maradhi tunayoyajua na tusiyoyajua, atujalie nuru na baraka. Mashekhe zetu Allah awalinde. Mungu atujalie masafina, magari mazuri mazuri kuendea kwenye hadhara za Bwana Mtume. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.